Hawa hatuwezi kuwafukuza, ni wadogo zetu hawa, watu wetu hawa, si ndio?
Kufukuza, yes.
Kwa hiyo tukawatengenezea mfumo ambao hata ukija inapendeza, yani vitu, kuna zile vitu vibanda vimekaa vina yuko uniform ambavyo ni temporary.
Hiyo inawezekana, na huo ndo ubunifu. Wakati mwingine tuna sheria, tuna taratibu, tuna miongozo. Sasa unapokuwa na wataalamu anapotoka beyond that, unaona, ule tunasema ni ubunifu, na ndo tunafikiri hicho ndo kinachotakiwa sasa kifanyike, na badala ya kusema kuwafukuza hawa watu, unaona, mimi nafikiria kwamba inaweza ikafanyika assessment nzuri, tukaangalia pale mawasiliano, ili eneo la mawasiliano zile ni road reserve, ni public spaces, unaona, ambazo zinaweza zikaja zikaendelezwa baada ya miaka 10, miaka 15 mbele. Yaani tukaja tukapanua barabara ikawa barabara pale ikapita njia 6, 7, 8. Unaona? Sasa zile public spaces zikatumika vizuri. Sasa tukaangalia hapa wanaingia hawa watu vibanda 100. Wale watu wakiambiwa hapa vibanda vinaingia 100, hautaweza kukuta wanagombana. Na watagombania namba pale. Zile zitawekwa kodi. Serikali itakusanya mapato. Kwa wale watu ni wadogo, lakini watakusanya mapato. Lakini pale kutakuwa kuna choo. Hata hizo ni choo ambao vile ambazo ni temporary.
Na unakuta vibanda vyote ni uniform.
Na vibanda vyote ni uniform. Hata kama ukisema tukiwa Ubungo pale vibanda vitakuwa vya rangi hii. Sijui tukienda kule sijui wapi wanasema stereo, Temeke stereo, kutakuwa kuna vibanda sehemu hivi. Ukienda pale mahakama ya Ndizi na yenyewe kuna vibanda vya namna hii. Mji unaweza ukapendeza. Unaona? Lakini wakati huo huo tunajua kwamba hatuwezi ku accommodate machinga watu wote kwenye jiji.